Sababu ya maisha yako kutokubadilika. Kuna watu ambao wanatembea katika maisha yale yale, maisha ambayo hayawezi kubadilika kabisa. Ukimwangalia jinsi gani yalivyo, maisha yake yanafanana toka hajaokoka na hata alipookoka, maisha yake yako vile vile. Hata kama alipookoka yalibadilika kidogo, lakini baadaye maisha yale yale yakamrudisha kule kule alipokuwa. Maisha yako yamekuwa yako vile vile. Kama ni maisha mateso, yamekuwa yako vile vile, ni mateso. Kama ni maisha ambayo hauwezi ukapata usingizi usiku, yako vile vile, usingizi haupati usiku. Kama ni maisha yako ya kushituka shituka kila leo, hata kama utaona nyasi, wewe unashituka, unahisi kama ni nyoka aina ya kobogo inakufuata. Ni maisha yako yale yale ambayo hayawezi kubadilika, na hali ya kuwa ndani yako unasema umeokoka na umembeba Kristo. Lazima utengeneze na uyachunguze maisha yako ya kiroho au maisha yako ya mwilini au maisha tu ya kawaida, lazima yawe yana mabadiliko. Ndio maana kwa wazazi wanapokuwa wamezaa mtoto, lazima wahakikishe mtoto anakuwa na mabadiliko. Mtoto hawezi kukaa, watajitahidi kwa kila hali kumbadilisha huyu mtoto ili aweze kukaa. Alafu baada ya hapo wanahakikisha mtoto huyu anakuwa na mabadiliko aina ya kutambaa. Alafu anatoka pale anakuwa na mabadiliko mtoto wa kusimama dede. Hii ni hatua anapiga mtoto, maana yake anatoka katika ile hali ambayo mlimuona nayo mwanzo ya utoto, sasa anaenda katika hali nyingine. Akitoka pale huyu mtoto, mama anatumia njia nyingine mbadala ili ya huyu mtoto kutoka pale kuanza kutembea. Mtoto anabadilika. Kwa hiyo kama ulimuona baada ya miezi 3, ukirudi tena mtoto yule unamuona ana mabadiliko. Alikuwa hakai, sasa anakaa. Alikuwa hasimami, sasa anasimama. Alikuwa hatembei, sasa anatembea. Lakini hebu jiulize wewe, je, maisha yako yana mabadiliko? Maisha yako ya kiroho, maisha ya kawaida, hauna mabadiliko, yani ya kiroho mpaka ya kimwili. Moyo wako mwenyewe, huu moyo wako ndio unaosababisha wewe kutokubadilika, kwa sababu moyo ndio unaochukua maamuzi ya kuamua kuweka mabadiliko. Moyo ukiamua leo hii ukasema nahitaji kufanya mabadiliko ya kiroho ndani, maana yake lazima uamue kufunga, lazima uamue kuomba, lazima uamue kuviacha vitu ambavyo ni vibaya, lazima uamue kuomba na kufukuza kila hila zozote za shetani ambazo anazokushambulia ili mabadiliko yasiwepo ndani yako. Lazima uhakikishe mpendwa, lazima uhakikishe unamuomba Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako utakuwa umeamua kufanya mabadiliko. Fungua kitabu cha Methali 4:23. Rinda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Hapa Mungu anakuambia wewe kwamba urinde huo moyo wako. Kwa nini anakuambia urinde moyo? Urinde moyo wako kwa sababu usije ukashambuliwa na roho nyingine ikasababisha maisha yako ya kiroho yakawa yako vile vile kama ya upagani, isababishe maisha yako ya kiroho yakawa ni maisha tu ambayo yasiyoomba, yasije yakawa maisha yako ya kiroho yakawa ni maisha tu ambayo hauwezi hata kufunga. Ndio maana Kristo anasema rinda huo moyo wako. Ukiurinda moyo wako usishambuliwe na shetani, hakika hapo ulipo maisha yako ya kiroho yatabadilika, na yanabadilika pale ambapo maamuzi ambayo umeyachukua wewe mwenyewe, unapochukua maamuzi ya mwenyewe kwa ajili ya kurinda huu moyo ili usishambuliwe, ili shetani asikurudishe tena ulikotoka, asikufanye ukapoa, asikufanye ukashindwa kuombea kazi yako, asikufanye ukashindwa kuombea familia yako. Kwa nini Mungu anasema rinda? Kwa sababu ukiurinda, roho ile ya jaribu linapokuja kwa ajili ya kujaribu moyo wako, hakika ndani yako unakuta tayari kuna ngome ambayo umeshazungusha, hautoshambuliwa kwa sababu umekubali mwenyewe kuulinda huo moyo wako. Haukukubali kuachilia mlango ambao wa mashambulizi ukaingia katika maisha yako. Unajua ni kwa nini mpendwa, hata maisha yako ya kimwili tu yanashambuliwa? Kwa sababu moyo wako mwenyewe inafika mahali mpaka maamuzi ya kwako yanakamatwa. Yanakamatwa kwa sababu moyo wako haujaruhusu kwamba ili uwe ni moyo ambao wewe kuchukua maamuzi ya kulinda, kwa sababu maamuzi ya maisha yako mazuri yanatoka wapi? Moyoni. Mipango yako yote, moyo ukisema niko tayari kupambana na maisha yawe mazuri, moyo unakuwa uko tayari, unaruhusu sasa mawasiliano ya kwenye mwili. Mwili unakuwa uko tayari kwa sababu moyo umeamua kufanya maisha yako yawe mazuri. Haya ni maamuzi. Nisikilize, inafika mahali hata kama ni binti unaweza ukachukua maamuzi ya kuolewa na teja kwa sababu moyo Umeamua kuolewa na nani? Na teja. Hakuna atakayekuja kufanya kwamba akasema lazima tu usiolewe na teja, wakati moyo wako umechukua maamuzi hayo. Samueli wa kwanza 6:7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usiutazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Huitazama sura ya nje, bali Bwana Mungu anachokitazama juu yako, anatazama moyo wako. Moyo wako wewe umechukua maamuzi gani? Ndio maana anasema linda moyo, moyo wako na ulinda. Acha kuchunguza watu wanakuja wamevaa nguo gani. Acha kuchunguza kwamba fulani anakuja amevaa matochi nyuma, kuna matochi tu, naenda kuona leo suruali ya leo ikoje, kama itakuwa na matochi kama Jumapili. Huo moyo wako umeruhusu mashambulio yaendelee kukushambulia, na ndio maana maisha yako hayabadiliki, yako vile vile blaza, kwa sababu moyo wako umeshindwa kuulinda, umeshindwa kutengeneza mambo ambayo yanayokuletea matokeo kwako. Sasa ili yalete matokeo kwako, lazima uhakikishe moyo wako unauwekea maandalizi, lakini pia na kuulinda, usije ukaenda pembeni na vile ambavyo ulivyokuwa unategemea. Acha kutazama, anasema Kristo hatazami kama mwanadamu. Wewe unatazama nje, lakini Mungu anaangalia ndani. Hata kama watakutamkia maneno ambayo ni mabaya, yeye Yesu anaangalia moyo wako ukoje. Nisikie vizuri, kuna wakati mwingine inafika mahali watu wanasema haujaokoka, lakini yeye Kristo anakuona wewe umeokoka. Watu wanasema kwamba wewe hutotoboa mwaka huu, lakini Mungu anauangalia moyo wako ulivyouandaa, kwamba mwaka huu mimi nimeamua kwamba lazima nitoboe, lakini mwanadamu anakuona nje, ya kesho hayajui. Anayejua ni Mungu tu anayetazama ndani ya moyo wako, kwa sababu umeamua kupambana na kulinda moyo wako. Ulijisahau wakati ulipopata. Hayabadiliki maisha yako kwa sababu ulijisahau mama, wakati Mungu alipokupatia wewe ukajisahau, ukasema Bwana, hapa tayari ushanipa, hapa nimeshamaliza, ninatembea sasa kitajiri tajiri, yaani mimi ndiyo mimi, hakuna mtu mwingine. Ukajisahau kwa sababu Mungu alikupatia, ulipoomba alikupatia, lakini ulisahau kuweka maombi kwa ajili ya kulinda sasa kile ambacho Mungu alichokupatia. Kwa nini nafika mahali ukajisahau? Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mungu wakati anamuumba mwanadamu huyu akasema kwamba ninakuchukua wakati huu na kukupeleka kwenye bustani hii. Bustani ninakusihi uilime na kufanyaje? Na kuitunza. Mungu wakati mwingine anapokupatia kitu cha kwako, anakupatia ofisi, anakupatia mtaji, anakupatia biashara, anakupatia chochote kile ambacho kinachoweza ili kuboost maisha yako yaende mbele, watoto wako wawe vizuri, kula kwako upate. Anasema ifike mahali itunze. Lazima utunze kile ambacho ulichokipata. Tatizo hapa, unaona hapa, kuto kufanyaje? Kuto kutunza. Lazima utunze, uitunze. Anamwambia uitunze, lakini uilimie. Maana yake biashara yako uiombee, biashara yako uiombee. Unapolima au unapopalia, unaona kwenye mazao, kwa wale wakulima, ukipalia maana yake unataka mazao yako yastawi, maana yake panya hatoingia. Kwa nini hatoingia? Kwa sababu umepalia, umeondoa ile poli ambayo inayoweza kuathiri nini mazao yako. Sasa na wewe Mungu alipokupatia, imefika mahali umeshindwa kuitunza, lakini umeshindwa pia kupalilia, umeshindwa kulimia. Kwa nini umeshindwa? Umeshindwa kwa sababu uliandamwa na mlango ambao wa mashambulizi, ulikubali ili uingie, ukaanza kushambulia kile ambacho Mungu alichokupatia, ukajisahau moja kwa moja, ukaona haya ndiyo maisha ambayo yapo, ukaacha kufunga, ukaacha kuja ibadani, ukaacha kuomba, ukaacha kufanya lolote la Mungu. Ikafika mahali ukabweteka, adui akaja. Unaona Adamu alichokifanya? Mungu alipompeleka mahali pale, amekaa mahali pale, anakula na kunywa, kila kitu kipo. Adui akasema haina shida, tutafanya mashambulizi kwako. Oh, Adamu akajisahau moja kwa moja, akashindwa kuweka ngome ambapo kwa mke wake. Adui akapitia kwa mtu mwingine, alafu akaja mpaka kwa Adamu. Adamu alipotoka pale, ghafla anasema akajiona uchi. Ukifilisika inafika mahali unajiona kama uko uchi, kama dunia imekutenga, hautembei tena barabarani, utakuwa ni mtu wa ndani. Kwa nini? Ulijisahau wakati Mungu alipokupatia. Kumbuka blaza, ulipokuwa bado haujapata mama, uliomba sana Mungu akusaidie. Ile nguvu yako ambayo iliyosababisha kumshitua Mungu, Mungu akakupatia, ndiyo bidii yako iende sasa kwenye kuitunza ile ambacho Mungu alichokupatia. Mungu alikupa kupitia wapi? Ulikuwa unatoa machozi kila leo, ulikuwa unafunga kila Leo ulikuwa unatamani mchungaji akuwekee mkono, yaani akikuombea bila mkono unasema bado, maanake sitopata mpaka nipeleke kichwa. Tamani vile vile kasi yako, kwa nini imepungua? Umejisahau. Wanaofunga sana ni wale watu ambao hawana hela. Mimi na hela leo, lazima niurudishe mwili wangu kama mwanzo ulivyokuwa. Nilikuwa mnene, lakini nilipokuwa sina hela nilikonda zaidi. Kwa hiyo kufunga kwangu leo imepungua, niurudishe kwanza nini mwili wangu. Umejisahau. Ulikuwa unaenda kwenye ibada kila leo, unamuonesha Mungu kwamba uhai ambao uliokuwa nao kila leo unaenda kwenye ibada, lakini Mungu alichokupatia ukashindwa kutunza. Nguvu ile ile iliyosababisha kukuinua ndiyo nguvu ile ile isababishe kutunza kile ambacho Mungu alifanya alichokupatia. Why? Leo imefika mahali umejisahau dada, umejisahau. Ndiyo maana maisha yako nayaona yamekuwa mabaya. Mashambulizi kwako ni makubwa, kuibiwa kwako ni kila siku, kutapeliwa kwako ni kila siku, kufilisika kwako ni kila siku, kila kitu mabaya kwako ni kila siku. Kwa nini? Umejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema sasa ninakutoa, akamchukua, anasema akamtoa katika bustani. Hii ndiyo sababu kubwa ya maisha yako sasa hayabadiliki. Leo unacho, kesho hauna. Leo unacho, kesho hauna. Leo una buku, kesho hauna hata mia. Unarudi tena katika kutembeza bakuli. Kwa hiyo lazima ufike mahali kaka, lazima ufike mahali baba, mama, uhakikishe kwamba usitoke katika hatua yako ambayo Mungu aliyokupatia. Sababu ya maisha yako kutokubadilika ni nini? Kuna mtu ambaye yupo anayekutamkia laana. Nakupa vitu viangalie hivi. Nyuma yako kuna mtu ambaye yupo anayekutamkia laana, lakini huku kuna mtu ambaye anayekushambulia wewe, anakutamkia laana tu, hakuna kupata. Na mlani huyu, na mlani mama fulani, na lani biashara yake, na lani kazi yake. Hauna maombi yoyote ya kupangua yale yanayokufuatilia. Umesema hapa yatosha, nishalizika hapa, nishafika Dar es Salaam. Angalia kilichofanyika mahali pale. Ni mtu ambaye anayefunga safari. Huyu anafunga safari, anaenda kwa mganga ili amalize kila kitu, aachilie laana kwa wana wa Israeli. Lakini leo kuna mtu ambaye yupo anayefunga safari kwenda kwa mganga ili kukulaani wewe. Kwa nini anakulaani? Anakulaani kwa sababu kuna kitu ambacho ulicho nacho yeye hana. Shati ulilonalo yeye hana, anakwazika. Itabidi aende kutafuta mganga wa kukulaani. Mahali ulipopanga dada, mahali ulipopanga mama, kuna mtu ambaye hataki, hapendi wewe upange katika nyumba ile. Kwa nini upange kwenye nyumba nzuri? Kwa nini ukae kwenye nyumba nzuri? Kwa nini uwe na chako? Anakataa, anasema lazima ni mrani huyu mtu, na ninapomrani lazima atoke pale ulipo. Sasa jihadhari, kuna wakati mwingine wanaotumia laana hii wanakupiga ile laana hii. Ni kwa sababu ya wewe umefika mahali hauwezi ukaona adui zako wanapotokea ni wapi. Kwa nini? Umekaukiwa maombi yako ambayo ya kuwaombea watu wako walio wabaya wanaofuatilia maisha yako. Adui lazima afuatilie maisha yako. Adui lazima afuatilie watoto wako. Adui lazima afuatilie mke au mume. Lazima uwe na yale maombi ambayo ya kusema, Bwana, ninaomba uweke uzio, weka ulinzi Bwana, weka ulinzi kwenye familia, weka ulinzi kwangu, weka ulinzi kwenye biashara yangu, weka ulinzi kwenye afya yangu. Ondoa Bwana kila laana ya watu ambao wabaya wanaonilani mimi, watu wanaotamani nitoke, nigeuze. Nilikuwa naenda mbele, maana yake nigeuze vitu vyangu vyote, nirudi nyumbani. Kufanya nini? Nishaaga. Ibrahimu anaambiwa toka huko, njoo nikupatie eneo lako, alafu wewe utakuwa mahali pale na nitaachilia baraka katika eneo hilo hilo, alafu watoto wako mpaka vitukuu vyote vitatembelea baraka yako. Wewe unataka urudi kwenu Ngungwe kufanya nini? Umeshatoka huko. Mungu amekuita, amekurudisha sasa hapa, amekuleta hapa, maana yake ndipo palipo baraka zako zipo mahali hapa. Acha kugeuza kwamba nimeshindwa maisha, narudi nyumbani kufanya nini? Bwana amekuita. Kwa hiyo wakati mwingine inafika mahali unaisikia, lakini Bwana anasema nenda mahali pale, ndipo ilipo baraka yako nimeiandaa. Nenda mahali pale. Nyuma yako kuna watu ambao wanapeleka na wao maombi kwa miungu yao kwa ajili ya kukulani wewe. Wewe unachekelea tu, nimeshapata sasa, nimepata kiwanja, nishajenga. Hapa mimi ndio mimi. Nyuma yako kumbuka, kuna watu wanatamka laana juu yako. Acha kukaa katika hali ambayo ya uzoefu kwamba mimi ni mzoefu wa kwenye wokovu. Adui siku zote Hana mazoea, yeye lazima kushambulie na akutoe katika nafasi hiyo ambayo uliokuwa nayo. Dada mwimbaji, umefika mahali umeimba umejisahau. Inafika mahali unaimba unaimba, lakini nyuma hauoni kwamba kuna mtu ambaye anayetamka laana juu yako ili uimbaji wako ufie hapo hapo. Hauwezi ukaenda kanisa la pili, hauendi kanisa la tatu, hata barabarani hauendi, maana yake hata kuitwa hauitwi. Kwaya imezorota, matokeo yake hakuna kwaya, inasambaratika.